Kwa majina naitwa George Otieno, chairman wa Paravolley Nakuru. Issue yetu ya kulalamika kusema kweli, umejua hii county kabla ikuwe city, tumejaribu, tumekuwa pamoja, shughuli mingi tumefanya tukiwa na county. Lakini malalamishi yetu ni kwamba unaona hii garden vile ilikuwa inatengenezwa ikifunguliwa, tuliomba kuna msalani imefunguliwa pale. Tuliomba kama sisi walemavu tukipata hiyo msalani, hiyo choo inaweza tusaidia kwa matumizi yetu. Kwa mfano kama sisi unaona tunapoenda mchezo huwa tunahangaika sana. Saa zingine tunaenda county Minister of Sport hawana pesa, lakini tulikuwa tunaomba kama tungepata hiyo choo, ingine tungeweka kwa hazina na ingine pia tungeandika wao walemavu wenzetu wangekuwa wanafanya wangekuwa wanafanya kazi mwingine baada mwingine, ili kila mmoja aweze kupata nini, kufaidika. Kwa sababu unaona kama zile pesa ambazo zilitolewa walemavu haikupewa watu wote, na walemavu ni wengi zaidi ya elfu karibu more than 6,000 within Nakuru County. Lakini sisi kama group yetu tuliona vile watu wamefanya hivyo, tuliandika barua na tukarudishwa, tumeandika mara tatu. Hata CEO ako na hiyo kopi yetu. Juzi tukifuatilia alituambia tuongee na mwenye anawakilisha director. Sasa alituambia mambo hiyo choo kwanza ni county, na hiyo unajua ni mambo ni public, ni mali public, haistahili county kulipisha, ingestahili wapewe watu fulani, hata tungeona ni watu wengine wako tungeshukuru. Lakini sasa tunaona si hakuna watu, ni county wana run hiyo kitu, ndio inatuudhi zaidi.
Kwa jina mimi naitwa Alpha Sabwao. Walemavu, hakuna mlemavu mwenye amepata basari. Ikifika pande ya basari mna apply hizo form, mnapeleka huko. Mkishapeleka huko zinaenda zinalala huko, hata kuna mwenye anashughulikia mambo hizo basari. Hata walemavu wetu kuna wengi sana wako na watoto secondary na wengine wako boarding. Sasa anashindwa huyu mtoto atasomea nini bila basari. Ya pili ni pande ya kazi. Hapo ninaelekea pande ya environment. Environment sisi ni walemavu ndio, lakini hatuwezi shindwa. Wanawake wetu ni wenye wanafanya kazi, wanaweza fanya kazi. Tumeenda huko mara mingi kwa Kiogora huko juu, at least apatie hata wanawake wetu kazi, lakini anakaa ngumu sana. Tumejaza tu, anatuambia tupeleke mafomu, tunaenda. Sasa hata kumuona inakuwa ni shida. Ukifika pale kumuona ni shida, anakuambia sijui mara saa hii ako na kazi mingi. Ni imagine umetembea kutoka hapa kuko kefe kwa mguu yako, umemfika pako kwa ofisi, utamuona mpaka tena upange tena safari tena urudi, mara unasikia kuja siku fulani, ukikuja siku hiyo tena utamuona. Sasa si tulikuwa naomba county itu iangalie pande hiyo, pande ya kazi kwa walemavu. Kuna kazi zingine pia wengine sio walemavu sana, wanaweza fanya kazi. Naomba Lee Kinyanjui gavana wetu, tafadhali ufuatilie, kuna walemavu wanaweza fanya kazi, au walemavu wapewe kazi wafanye.
Kwa majina naitwa Evelyn Achieng, mimi ni captain wa para volleyball na tumekuwa tukifanya practice pale na hakuna kwenye tunaenda. Tukifika siku ya kuenda tunaambiwa hakuna pesa wala hakuna nini. Sasa tulikuwa tunaomba kama wangetu nini watusaidie tu, watupatie hiyo choo, tunaweza kuwa at least tunaweza jiwekea pesa tusiwasumbue tena, tunapata at least venye tunaweza enda mahali juu huwa wanatuambia tuende, saa zingine tunajitegemea na huwa tunaumia sana, tunaenda tunakaa huko tunaumia. Kama ninaomba Lee kiongozi.